Bismillahi rahmani rahim. Nahmaduhu wa nusalli wa nusallimu ala rasulihil karim wa ba'd. Al-qariyatu mal-qari'a wa ma adraka mal-qari'a. Yawma yakunu an-nasu kal-farashil mabthuth wa takunu al-jibalu kal-'ihni al-manfush. Fa amma man thaqulat mawazinuhu fa huwa fi 'ishatin radiyah. Allahumma ij'alna minhum ya Rabb. Wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. A'adhana Allahu min dhalik. Wama adraka ma hiya narun hamia. Ndugu zangu mpenzi msikilizaji, na maneno mafupi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatangaza la yu'adhibu adhabahu ahad, vile anavyoadhibu huwezi ukafananisha na adhabu yoyote duniani. Wala yuthiqu wathaqahu ahad, kwa sababu binadamu ana hatari nyingi za kapigwa, lakini hatari kubwa ya mwanadamu ni kufa. Akiteswa sana akifa, adhabu imeisha. Lakini adhabu ya Mwenyezi Mungu haina mwisho, haina kufa, ni hali ya taabani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametahadharisha moto katika aya mbalimbali, fa ummuhu hawiya. Sasa mtu akiingizwa ndani ya moto mkali, kitachukuliwa chuma cha shaba kitengenezwe kama mimba ya mama yake, alafu naye adumbukizwe ndani, atumbukizwe katikati ya moto ule. Kama ni miaka 80 anaungua tu kwa mafuta yake, hata akilia nani atamsikia? Mwenyezi Mungu atukinge sana na adhabu ya moto. Kitakachotuokoa sisi na moto, pamoja na matendo mazuri, lakini pia ni kuwa Muislamu. Alkafiru amaluhu mardud, asokuwa Muislamu khasa, amali zake huporomoka. Lau anfaqa mil al-ardi dhahaban liwujuhi lkhairi fahuwa rad, hata ajaze kheri katika ardhi kutoa sadaka hatopata kitu. Fala nuqimu lahum yawma alqiyamati wazna, hawatoingizwa katika wezani siku ya Kiyama hawa. Ulaika habitat amaluhum, matendo yao yameporomoka. Kwa hiyo Uislamu ni neema kubwa sana. Ndugu zangu wa Kiislamu, kuna kitu nitaka nikiseme kwa nia njema tu, na kama mnavyonifahamu huwa sipendi mizozo, lakini ni wajibu kitu hiki kukikumbusha kidogo kwa njia ya usahali, na ninakikumbusha kwa sababu nilikumbuka maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallama alivyojisifu kwa majina yake mazuri mengi, akasema inna li asma'an ana Muhammadun wa ana Ahmadun wa ana Hashir wa ana Mahi wa ana Aqib. Sasa majina yote tutafsiri moja, Mtume asema yeye ni aqibu la nabiyyin ba'dahu, hakuna nabii mwingine baada yake yeye, na atakayesema kuna nabii fakad kafara bihadha alkalam, atakuwa amekufuru vibaya mno. Kwa hiyo mtu yoyote anaoitakidi kuna nabii mdogo, kuna nabii wakati, kuna nabii mkubwa, ni makosa makubwa sana. Hata kama ni watu wa dini nyingine, hupasi hata kuita nabii, kwa sababu labda mtu kuitwa nabii yani kwa imba, kwa sababu ya kuhubiri sawa, lakini kwa nabwa, kwa ule utume, yani mtukufu wa daraja, haya ni makosa, tena ni makosa mazito. Mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna bwana mmoja alijiita Nabii Aswad al-Ansi, na huyu Mtume alitoa oda auliwe. Na hata kuna nabii mwingine tu Musailimatil Kadhab aliuawa pia, aliuawa na Sayyidina Wahshi ibn Harb akishirikiana na Abu Dujana radhiyallahu ta'ala anhuma. Katika Ghazwatul Yamama walimmaliza kafiri huyu aliotangaza yeye ni nabii badala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wao walikuwa pia wakitoa pesa kina Aswad al-Si za mazao kama ilivyokuwa leo, na alama ya manabii wa uongo. Na vitabu vingi, kitabu cha Bible, kitabu cha Qurani kinaeleza juu ya ishara ya watu kujitangaza manabii. Hili si jambo zuri, ni kufuru kubwa sana. Mtu na alinganie tu kheri zake, lakini vile vyeo ambavyo vya manabii si vizuri, kwa sababu manabii wanapewa miujiza. Sisi wengine ni makarama, sisi wengine ni kheri tu, lakini hakuna anayepata muujiza. Sasa kama leo kuna baadhi ya mambo yanatokea, utakuta Waislamu haswa wale ambao wako na imani ya chini, utawaona wakienda kufuata watu wanaoitwa manabii, kufuata uponyeshaji, kufuata maombezi, kufuata misaada. Kwa kweli, kwa imani ya dini si jambo la sawa sawa. Lakini ili haya yasitokee, juzi nilipata changamoto moja. Kulikuwa kuna aqrabul akrabin katika jamaa hawa. Binti mmoja nilishutumiwa, nikaambiwa binti huyu inaonekana amefanya uasi, inaonekana kuna mwanaume anamdanganya, kwa hiyo shekhe muadhibu, mfanyie kadha wa kadha. Nikasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitoa sheria zake anaangalia maslaha na mafsada. Amri za Mwenyezi Mungu anaangalia badala yake. Angalia Mwenyezi Mungu amezuia kunywa pombe, lakini akaweka maji, akaweka maziwa, kwa sababu kunywa ni khulqia, lazima unywe. Angalia Mwenyezi Mungu amekataza uzinifu wa sherati, lakini badala yake ameweka kuoa ili watu wasishindwe. Angalia sheria za Mwenyezi Mungu zinakuwa zina mbadala wake. Amekataza riba, akahalalisha biashara Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani kila kitu akikileta anaweka na mbadala wake. Ameweka na mbadala wake ili watu wasishindwe. Basi binti yule kwa kweli nilifanya insafu na uadilifu kwamba ni kweli inaonekana kama ataka kwenda njia si sawa, na watu wanataka asani muadhibu, japo hatukushuhudia, lakini tutampaje adhabu, mbadala wake tumwekea kitu gani? Ni siku nyingi ameishi bila ya mume miaka mingi, na kisha kuwa mtu mzima huyu. Sasa kupitia jambo hili ile subira yake inadhoofika. Angalau sasa tushamwekea mbadala wake, tumkanye, tumwambie weye ushaolewa, una mchumba na unataka kuyafanya haya. Isipokuwa nilichokifanya mimi nikamwambia tabaan asiadhibiwe, isipokuwa tuangalie kabla haya hayajatokea alitengenezewa mazingira gani ili haya yasimpate. Kustiriwa kuwa geti kali ndani peke yake haitoshi, huyu anatakiwa awe na mume. Sasa hata tukimzuia jambo hili hawezi kukoma nalo jambo hili, kwa sababu katika jambo hili hawezi kukoma kutokamana na kutokukoma kwa jambo hilo. Pause. Kwa hiyo nikasema huyu dawa yake, dawa iliyokuwa nzuri, atizamwe huyo kijana anayemghuri, kama yuko sawa maadili yake, ana uwezo wa kumtunza binti huyo, muozesheni, muozesheni. Na kama hayuko sawa, basi fanyeni haraka sana atafutiwe mume ambaye anampenda. Na siwezi kusema amekosea sana, kwa sababu ni mazingira ya kimaisha. Walillahi alhamdu, binti yule akashukuru na ameolewa na amepata utulivu. Nikamwambia sasa kishaondoka, haya sikilizeni jengine kama litatokea. Sasa kuna hawa watu ambao wanakwenda kuombewa, ni udhaifu wa imani, maradhi ya imani, wanakwenda kuombewa. Wengine Kama tunavyosema, pengine ni njaa, yote inawezekana. Lakini hawa watu wanaokwenda makanisani wamefanyiwa harakati gani? Wamefanyiwa juhudi gani? Japokuwa hatusemi waende, lakini iko haja kubwa sana ya watu kutembezewa mdhakara wa imani, ya watu kufanyishwa harakati ya kiimani, wasome dini yao. Baada ya kuisoma dini yao niwe sana. Inawezekana wachache wanaojitambua haya ni makosa yao, hawakuwafikiria wengine. Mtu mwenye imani yake sawa sawa, hata ashikwe na dhiki vipi atatetereka, lakini hawezi kuingia katika kufuru kama hizo. Kwa hiyo nataka kusema tu hivi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mkali wa adhabu. Wale watu ambao wamekwenda na wanania wengine ya kwenda wasifanye hivyo. Kuna akhera mbele, akhera iko, Mwenyezi Mungu hapendi. Na kwa kweli Uislamu ni neema kubwa iliyopita neema zote. Watu hawezi kuelewa maneno haya, ila pale jicho litakapofumba ndo utajua. Na Mwenyezi Mungu sheria zake ni madhubuti na yupo ngangari nazo. Kwa kila mmoja ajitahidi kuwa na hofu. Lakini na sisi yakitokea mambo kama haya, si kuyataki na kuyasemea peke yake, isipokuwa pia vile vile tuchukue tahadhari. Watu waanze kuisoma dini, watu waingie katika makundi mbalimbali ya itikafu mbalimbali, wamuombe Mwenyezi Mungu, tusimame kuomba hidaya. Hili la kwanza. Lakini la pili, tuwe na hisia kwamba huu umma wote huu ni ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hata hao wanaowatangazia wenzi wao unabii, hata wao vile vile na wao vile vile tuna haki ya kuwaombea Mungu awaongoe, na wala si vizuri kuwalani walani. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, innama bu'ithtu rahma wa lam ub'athu la'anan. Mi sikutumilizwa ila mi ni rehma, sikutumwa kutukana tukana. Ana rahmatun muhdatun, mi ni rehma nilotolewa kwenu bure. Muhdatun ni hidaya, ni uongofu. Mimi nimekuja kwenu nyinyi ni uongofu. Sasa cha kufanya sisi ni sababu, ni asalibil hidaya, ni chanzo, ni sababu za watu kupata uongofu, lakini muongozaji mwenyewe ni Allah. Kwa hiyo wote wanaojiita manabii tuna haki bado ya kuwanasihi, tuwanasihi kwamba warudi katika asilia yao, watoke katika kufuru kama hizo, wamwamini Mwenyezi Mungu, wamsujudie Mwenyezi Mungu na waache mara moja kuijiita hivyo, na tuwaombee usiku hidaya, Mwenyezi Mungu awaongoze. Mara nyingi makafiri kama hawa wakija kusilimu wanakuwa mutashaddid, wanakuwa madhubuti zaidi katika dini. Angalia nani atafikia kufuru nzito alizokuwa akizifanya baadhi ya masahaba. Lakini leo wallahi katika ibada zetu tunawataja kwa wema kwa sababu wameshika ile dini kisawasawa. Kwa hiyo hata hawa inshallah tusiwakatie tamaa, tuwanyanyulie mikono. Inshallah kheri, siku miongoni mwa siku hayo makanisa wanaohubiria yatakuja kuwa misikiti. Hata historia inatuonesha mengi yalikuwa hivi. Watizame kina Abul Yazid Bastami. Abul Yazid siku ya mkesha wa Pasaka anakwenda ndani ya kanisa, anavunja hoja, anafanya dawa bila hikma na dua, basi mpaka alfajiri paadhiniwa pale, si kanisani tena. Kwa hiyo na tumeshayashuhudia mengi hata ndani ya nchi yetu, nje ya nchi yetu, watu ambao walikuwa wakitajika kwa ukafiri hasatan, alhamdulillah wamepata shahada. Juzi niliona klipu moja, inaweza ikawa ni kweli au si kweli, na inaweza ikawa ni kweli, na hata ikiwa ni kweli wala haistaajabishi. Nilimuona president mmoja wa Marekani, Donald Trump, niliona hiyo kwa TikTok. Mara nyingine TikTok wanaedit, wanaweka vitu vya uongo, pengine ni kweli, kama ni kweli mtanisaidia. Niliona alikuwa akitamka shahada na mwingine akaandika Donald Trump wasilimu, si baada ya kupata nini, wanajua wenyewe. Hii si ajabu kwa sababu Donald Trump tunamtarajia kheri. Sau naye ni ummati Muhammad. Mtume alimlilia Donald Trump. Alimlilia kila kafiri mtume ili apate kusilimu.
Na sisi tuna haki ya kuwalilia kwa Mwenyezi Mungu awaongoze hawa, wala hakuna mtu ambaye huyu hawezi kusilimu. Tuna tamaa nao. Kwa hiyo wale ndani ya nchi yetu wanaojitangazia unabii, tunamuomba Mwenyezi Mungu na tunatoa machozi juu yake awaongoe, na inshallah msiwakatie tamaa. Wallahi msiwakatie tamaa. Mimi mbele ya uso wangu kuna watu ambao wamesilimu hata nami nashangaa, wanasema Allahu Akbar, haya mambo mengine kabisa. Hii ndio mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu walimhamaki Umar. Mtume sallallahu alaihi wasallam usiku wa Alhamisi anaomba dua, Allahumma hdi amrain, Mwenyezi Mungu naomba uniongozee Umar wawili, Amr bin Hisham Abu Jahali alayhi lana, au Umar ibn al-Khattab, embu mmoja kati ya hao waongoe. Hasa huyu Abu Jahali kana raayuhu masmuu, ilikuwa rai yake inasikilizwa sana. Akisilimu huyu watu wote watasilimu. Abal hikma, ana mtizamo wa mbali. Lakini watu vile wanavyomuona Umar, jinsi ukafiri wake ulivyozidi na utata, wakasema lan yuslima Umar hatta yuslima khimaru al-Khattab, hawezi kabisa kusilimu Umar, labda kwanza punda wa babake Umar. Wakishasilimu punda wa mzee Khattab, naye atatamka shahada. Lakini wallahi tahamakia watu wote vile vile, tahamakia watu wote, hawakusilimu isipokuwa alisilimu yeye Umar ibn al-Khattab, na yule Abu Jahali aliyotarajiwa pia vile vile hakutamka shahada. Kwa nataka kuambia ndugu zangu Waislamu, pamoja inauma tunavyoona watu wetu wanapelekwa sehemu hizo, wasanii wa Bongo Movie ambao wanaonekana ni kioo cha jamii kwa mambo yao, shughuli zao sisi hatuzitambui sana kama Waislamu, lakini ni vijana wa Kiislamu. Inatuma sana tukiona kila leo wanartadishwa, kwa sababu wao washakuwa na majina makubwa, watavuta na wengine na wengine na wengine. Inauma sana. Lakini ukiangalia hao wasanii wenyewe wanaortadishwa, wana utambuzi gani katika dini? Wana imani gani katika dini? Wapo baadhi ya wasanii pamoja na mambo yao hayo, lakini unamkuta mutamasiku na ameshikamana na dini. Wako baadhi mpaka mtu anaacha hata sanaa zake kwa sababu ya ile dini kumkolea, na akiacha anasimama moja kwa moja. Wako na wengine walikuwa waimbaji nje ya nchi mpaka ndani, Uhindini huko nimeona mimi, Pakistani, unakuta mtu alikuwa mwimba mzuri masongi yale ya Kihindi, lakini baadaye kaacha, anaanza kuimba kaswida, anakuwa Muislamu wa kisawasawa. Wacheza mangumi kina Jacksheni, unakuta mara wanasilimu. Jana niliona picha nyingine, yule mtu ana matatu mengi usoni, anaonekana kama Jean-Claude Van Damme akisoma Suratul Fatiha, japo kwa kuiharibu haribu kwa sababu bado si mzoefu, lakini inatutia moyo. Kwa hiyo mimi nataka kusema usishangae wasanii wote wa nje, wacheza ngumi na nini, inshallah kheri wataipata nuru ya Uislamu. Mike Tyson nimemwona anasali Haram Makka, si ndio kheri zenyewe hizi? Kheri zenyewe. Yule mtu ambaye zamani alimtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamchora Mtume katuni katika nchi ya Norway. Yule bwana yule, mpaka bidhaa za Denmark na Norway zilisuswa na uchumi ulishuka. Waislamu walionyesha hisia zao, lakini Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Alienda kusilimu mbele ya Sheikh Abdurrahman Sudais katika kumbukumbu zangu, Imam Haram Makka. Hizi ni kheri. Sasa utakuta watu wanachukizwa na jambo hilo, lakini kuna watu wana urahimu kuwaombea dua. Kwa hiyo mimi nataka kusema wasia wangu wa mwanzo, hawa watu wanaokwenda kanisani inatuumiza, lakini hatua ya kuchukua, hebu tuanzeni haraka sana kuongeza kwa kasi harakati za imani, juhudi za imani, tujitahidi sana kuwakumbusha. Yani tuweke sensa, tujue nyumba hii ina Waislamu wangapi, msikiti huu kila imamu msikitini mwake ajue, awe na isaiati, awe na sensa, Waislamu hapa ni wangapi, wanaoswali ni wangapi, tayari kusala ni wangapi, ili wapate kufanyiwa fikra.
Tuwakamate kisawasawa, tuwakumbushe akhera bila kubughudhi watu wa dini nyingine, wawe na uhuru wao wa kuabudu, lakini kizazi chetu cha Kiislamu tukihami. Wallahi tusipofanya hivi, wana wengine na wengine watakuwa wanakwenda. Inatuuma ndani ya nafsi, kwa sababu sisi ni naibu rasul, sisi ni manaibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, tuwaombee Mungu hao wanaowaita watu na kujiita wao manabii, tuwaombee Mungu, Mwenyezi Mungu awaongoze. Sisi hatuna mashaka Uislamu ni dini ya haki na Uislamu ni neema, na wallahi wenyewe wanajua hivyo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu awaongoze, na akiwaongoza inshallah biashara zao hazitoharibika, bali zitakuwa zina baraka. Na hata zikifeli, baqiyatullah, kile kichache Mwenyezi Mungu anachokupa cha halali, wallahi kina kheri kuliko kingi cha haramu. Mwingine utakuta akiacha mambo yake akija kwa dini anaona kama anayumba kiuchumi. Inshallah kheri, wasisikitike kwa hilo na wajiandae nalo. Pengine wakasilimu na mambo yao yakayumba, hilo si tatizo, lakini kwa sababu ya nyumba ya akhera Mwenyezi Mungu atawapa nyumba yenye heshima zaidi kesho akhera, kwa sababu miaka 100 itakayokuja tutakuwa hatupo, lazima tutaondoka katika ulimwengu. Hizi ni nasaha zangu za siku ya leo, msizielewe kwa ubaya. Nataka tuwaombee watu hidayah sana, na watu wakome mara moja, wasiende huko katika nyumba ambazo si zao. Waislamu ni mwiko, wasifanye vitu kama hivi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusaidie. Wallahu waliyyu tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.